Ye Wundanyi ya Wundanyi ye, mbona sisikii sauti ya Wundanyi jamani? Wundanyi ye, Wundanyi ya waseni wabe, waseni sabe, waseni wabe. Ama nimekosea hiyo kweli Chidinya? Oh, unajua hilo alinifunza hiyo mambo. Sasa kwa heshima ya meza kuu, our chief guest Professor Morris Kivinda Bondenyi ambaye ni head of programs wa all the constitutional bodies na independent offices kwa ofisi kuu ya naibu wa rais, kwa Mheshimiwa Simon Mwachia, our directors pamoja na coordinators wote wa UDA, maafisa wa serikali kuu, Vekemao, Vekeapa na Mwamrika na Mrogo wa Mwasina maana Mwoko maana Mwoko na Jesu. Basi tusalimiane hewani jamani. Mimi nafurahi kufika hapa Wundanyi leo kwa sababu mimi si mgeni hapa. Mimi nimezaliwa huku Taita na hata jina langu linatoka hapa Wundanyi. Si watu wa Wundanyi mko na vingo venu. Kasi ambale veka vingo, kajoka na ibu cha Sungululu veka vingo. Kwa hivyo mimi ni mwenyeji hapa. Na nikiwa mwenyeji wa hapa, mnaniruhusu nikanyage kisawasawa jamani? Asante sana. Kwanza nianze na huyu kijana Profesa Bondeni. Unajua ametuma request hapo akasema bwana ukumbuke mimi ni nilio. Huyu kijana kwanza mumpigie makofi yake. Wapi makofi ya Chidini? Kati ya vijana ambao wameuza sera Taita Taveta ni huyu jamaa. Mimi nilimjua akiwa PJ Mongola, akatoka huko siasa kidogo, tukaingia kwa Ruto, akapaka akanifunza kutangaza hii mambo ya siasa, kwa sababu mimi nilikuwa nampea kazi, akaambia sasa unakaa kwa hii gari tukizunguka siku nzima, usishike microphone pia ziko mbili. Sasa nikaanza kutangaza kwa niaba ya huyu. Kwa hivyo kwa sababu mimi niko na azma ya kisiasa, mimi nyinyi watu wa Wundanyi nitawaomba ruhusa. Nikifaulu kwa ule upande mwingine watu wa Mwatate, mimi nitakuja nichukue huyu kijana wenu kwanza. Twende tufanye na yeye kazi huko, kwa sababu huko juu naona National Office wamechukua kina MC huyu chipukizi anafanyia kazi rais. Kwa hivyo hata hapa Taita bwana Simon Mwachia huko na kijana hapa, usipomchukua mimi nitamchukua kwanza. Si namna hiyo bwana. Haya, jambo la pili, ningependa kutambua viongozi wa UDA ambao wako hapa pamoja na wale delegates ambao mlifanya uchaguzi na mkapita ile level ya polling station. Nataka kuwapongeza nyote ambao mliparticipate kwa huo uchaguzi, kwa sababu UDA ndio chama ambacho kimefanya uchaguzi at polling station zote. Pale ambapo haikufanywa ilikuwa wameenda unopposed. Na wakati nafika kwa one level, naomba mjitokeze wale delegates ambao wamechaguliwa kwa polling station ili mchague viongozi ambao watawakilisha sera zenu, viongozi ambao watapata kuwatambua na hata watapata kujua jamii yao inafanya nini na nini hapa. Na mimi nikiwa kama mgombea wa kiti cha Secretary General County ya Taita Taveta, msinione mdogo hivi bwana, mimi nilikuwa SG wa Youth for Ruto. Kwa hivyo nikisema nataka kuwa SG wa UDA ni kwa sababu mimi natambua shida ya Vekemami, ya Vekeapa na Fabrica Voice. Kwa hivyo nikienda pale na hakika kwamba tutauza hii serikali ifike mashinani. Na kwa sababu mimi ni kama Sifuna wa ODM, mimi ni kama Malala aliyekuwa kwa UDA, na mimi ndo kama Sarai wa chama cha UDA hapa Taita. Nikiwa mahali kama hapa sitaogopa kuzungumza ambayo serikali imefanya, na sitaogopa kukashifu wale wapinzani wetu ambao wanataka kupeleka jamii ya Mtaita na Mtaveta kwa opposition. Na niruhusu niendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Haya, tuanze ya kwanza. Mimi hii jamii ya Wataita tumekuwa na rafiki yetu ambaye ni Mheshimiwa Sahi Rais William Samoei Ruto. Ruto amekuwa akija Taita kuanzia enzi hizo za kitambo, kuanzia 2012 mpaka akakuja akapea huyu former governor, chairperson wa Coast Board Water Samboja, akapewa nafasi pale, akapea kina Masjid Madoka, akapea mpaka maambassador hizo wakati wa 2013, akafikia mpaka huyu ndugu yetu Mwachia akapewa director wa Coast Water. Sasa hiyo wamepea mama Kadogo. Si hizo zote ni appointments. Sasa kwa hizo appointments zote Ruto amekuja pia akafanya miradi. Mimi natoka Mbale pale River.
Kwa hivyo najua mambo ya Mlechi. Ruto alikuja paka na ndege pale Mlechi akawasha stima. Akakuja Dr. Agri hapa akatuchangia. Ukweli si ukweli? Akakuja akatokea substation hapa ya 425 million ndani ya Wundanyi. Ukweli si ukweli? Ruto bado atakuja kufanya miradi hapa ndani ya Wundanyi. Lakini sasa shida ya viongozi wetu wanapenda kutukimbiza kwa opposition. Alafu wanangojea wakati ng'ombe imechinjwa saa hii, watu wameanza kula maini na nini, wanangojea wakati imefikia mkia na makanyagio ndio wanatupeleka kwa serikali. Lakini kwa sababu hiyo ilikuwa makosa yametendeka na maji yakimwagika hayazoleki, tumeamua sasa tuje ground tuanze kula huyu ng'ombe akiwa mzima mzima. Kwa hivyo leo hii tukiwa hapa, mimi naomba tuingie kwa serikali. Msikubali maneno ya huyu jamaa anajiita Riggy G. Nyinyi miaka 2 ambayo Rigathi Gachagua amekuwa deputy president, mmemwona amekanyaga Taita? Mmemwona amekanyaga Taita? Si alituambia hatuna shares. Sasa leo hii wana form chama ya opposition pale. Alafu eti mnaona viongozi wetu ambao wanaenda kumpigia upato pale. Mimi nataka nimeona wazee mko hapa, wazee wa heshima. Mimi naomba muongee na vijana wenu hapa, kuanzia mbunge wenu wa Wiper akuje kwa serikali kuu. Mimi nitaenda niongeleshe mbunge wangu wa Mwatate wa Jubilee akuje kwa serikali. Na pale Taveta pia nitatuma kijana aende aongeleshe yule mbunge wa Taveta na ule wa Voi wakuje kwa serikali kuu, kwa sababu mababu zetu waliotangulia walikuwa ndani ya serikali. Ukweli ama si uongo? Tukianzia na Danson Mwanyumba, si alikuwa kwa serikali? Tukakuja Darius Mbela, si alikuwa kwa serikali? Sasa mbona hawa watoto wadogo ambao mwalea wanaanza kutupeleka kwa opposition? Sasa mimi naomba wazee wenye hekima mko hapa, mwende muongeleshe hao wabunge wote, mkae chini na wao. Na hata mkitaka kikao na ndugu Profesa Morris Kivinda Bondeni cha wazee, mimi najitolea kwamba nitafanya hiyo coordination, niwapeleke kwa Profesa Bondeni. Akifunga mlango mimi nitapiga simu afungue, na lakini yeye huwa afungi milango. Kwa hivyo mkienda pale kwa hiyo mikutano muongee na yeye, tupeleke wa jamii wa Taita ndani ya serikali. Jambo la pili kwa opposition, nimeona ndugu Matiang'i amekuja hapa. Matiang'i alikuwa CS wa Interior, alikuwa waziri kuanzia 2013 hadi 2022. Nyinyi watu wa Taita Taveta mmeiona Matiang'i kweli hapa? Mmeiona Matiang'i kweli hapa? Lakini tulikuwa na ndugu anaitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye sasa hivi ni naibu wa rais. Ukweli ama uongo? Hii police station iko hapa, si ni Kithure Kindiki ndiye alifungua? Na tena akafanya furnishing hapo ndani. Kithure Kindiki akakuja hapa akasema pombe imezidi Taita Taveta, nataka kuokoa jamii na vijana wa hapa. Akaanzisha msako hapa mpaka baa zingine zikafungwa na vijana wakaanza kubadilika. Ukweli ama uongo? Sasa huyo ndio kiongozi ambaye anajali jamii. Msidanganywe na watu ambao wamekuwa cabinet secretaries miaka 10 na hajai kanyaga hata hapa Wundanyi, lakini mtaanza kuona akija kuzunguka hapa kuombaomba kura hapa. Hizo ni karanga za kuonjeshwa, na mimi nawaambia msiteme Big G kwa karanga za nini? Kwa karanga za nini? Haya, twende jamaa wa mwisho ambaye ni huyu jamaa anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu hao ndio top cream ya opposition. Mbunge wake hapa ni jamaa wa Wiper. Nyinyi mmeiona Kalonzo hapa? Nyinyi mmeiona Kalonzo hapa? Na alikuwa vice president miaka kuanzia 2007 hadi hapa. Kuna mradi wake wote ambao alifungua? Sasa mbona hawa jamaa wote watudanganye? Lakini tuko na jamaa mmoja ambaye amekuwa na sisi kuanzia huko miaka ya nyuma, anaitwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka kuomba kwa sauti moja leo hii tupigie William Samoei Ruto na hata upato, ndio ili tupate kuenjoy mambo ya serikali. Huyu Riggy G anatuambia bwana, alifuta Wataita wengi sana huko, hata tulikuwa tuwezi ingia huko Harambee Annex, lakini leo hii tunashukuru tuko na Profesa Bondeni, tukipiga hodi pale kwa ofisi tunaingia direct mpaka State House. Kwa hivyo mimi nataka tuunge Ruto mkono ndio ili twende huko. Ajenda nyingine ambaye nataka kuzungumzia hapa, kwa sababu mimi nimwambia bana, mimi ni Secretary General, mimi ndo kama Sifuna wa hapa. Kwa hivyo lazima nionyeshe ya kwamba natambua maslahi ya jamii ya Mtaita na Mtaveta. Ajenda ambayo nataka kuzungumzia ni ajenda ya hao opposition leaders ambao wanakuja kutudanganya, tunasahau ambao matunda tumekewa. Hii story ya SHA yenye mmeambiwa, mimi nataka kuwarai nyote hapa tupate kujiingiza ndani ya SHA. Mheshimiwa Mwachia amezungumza mambo ya SHA. Lakini kwa hao vijana ambao mko hapa, mimi nataka kuambia siri moja. Wakati wa NHIF ulikuwa unaandikisha bibi mmoja, si ni kweli?
Wakati wa NHIF ulikuwa unaandikisha bibi mmoja, alafu watoto unaandikisha wanne, lakini saa hii SHA inasema unaweza andikisha mabibi wanne. Mimi sijasema wewe wanne, nimesema inaweza andikisha mabibi wanne. Kwa hivyo mimi nisikia ajenda hapa ya Ditalo Mzini, Dichurie Mtalo na nini na nini. Kwa hivyo ina maana kwamba hata kama huko uko na nje huko, simfiche, mlete hadharani tumjue, andikishwe so that wale watoto wasiteseke. Ndio ile ukiwa unalipa ile SHA, hiyo inaenda hata kutibu wale watoto wa nje ambao umeweka eka huko, si namna hiyo? Jambo la pili, hao watoto wote wako na wazazi. Kwa hivyo mimi naomba mwashike mkono, mkuze, tukuze watoto wetu hapa nyumbani, ndio ili tupate kwenda katika hizo nafasi za huko juu. Ukiangalia kiongozi kama Ruto alikuzwa na jamii yake. Kwa hivyo hapa Taita tuko na vijana wadogo ambao wako hapa, kina Profesa Bondeni, kina Mwachia, kina Chidinya, nimeona ndugu yangu Mwangi ameingia. Hawa wote mpate kutukuza vekemao na veke hapo, so that tukienda pale juu tupate kuwa na sauti moja. Na kwa sababu najua nimezungumza mengi na Ruto, President Ruto second ako hapa ambaye anajulikana kama Idris Mohamed, napata kumpongeza sana kwa kuanzisha hii movement, kwa sababu sisi tulipoanzisha ile movement ya Youth for Ruto hatukujua kwamba pengine Ruto atakuwa rais, lakini leo hii tumeona amekuwa rais. Kwa hivyo hii ya Idris yenye ameanzisha inasema Ruto 10 bila break. Pengine alipata maono akajua kwamba Ruto ataenda 10 bila break. Kwa hivyo tunataka kusupport yale maono ako nayo, na mimi nataka kuwaomba kwa unyenyekevu mpate kushika vijana mkono, kwa sababu jamii zingine zinakuza vijana wao na peke mao na peke hapa daba mvoya kuzeni vijana wenu, so that tukienda huku nje tuwe na sauti moja kutoka jamii ya Taita Taveta. Siwezi zungumzia mengi hayo, najua viongozi ambao wako hapa watazungumzia miradi ya serikali. Kuna propaganda nyingi hapa, oh, mbunge amechimba borehole na borehole imechimbwa na serikali kuu. Hayo yote najua tutasema hapa. Kwa hayo mengi na machache, undanyi ye unanya undanyi ye unanya, mko undanyi poa, mko poa? Basi mimi namalizia hapo na nasema kwamba kila mara unapochukua jiwe ndogo unalitupa na uchukue bongolo ulitupe, gani litaenda mbali? Lile jiwe dogo, si ndio? Kwa hivyo mimi najulikana kama kijana mdogo, kijana mwepesi. Hapa sasa mnaweza niita jiwe dogo Rogers Ngoo na mzinyi ni bula elaleka na vichukuu pacha acha una nyumbani. Kwa hivyo nawashukuru nyote kwa kunikaribisha hapa, asanteni sana.